Okay. Good. Mshushie tisheti ile pale. Karibu sana bosi.
Asante. Lakini pia hivi karibuni pia nimeona posti zenu mtandaoni na ile nguo nilipenda sana, nilitamani kuagiza, lakini si unajua matapeli ni wengi mjini. Hata mimi pia sikupenda kuwa miongoni mwa wanaotapeliwa, na ndio maana leo nimeamua kufika dukani kwenu.
Wow, hakuna shida. Kama unavyoona hapa ni dukani kwangu, yes, kwamba uaminifu ni 100%, na pia siku nyingine haina haja ya wewe kufika. Tuna mtu wa delivery bodaboda anakuletea mzigo wako popote ulipo. Kwa hiyo karibu sana.
Nashukuru sana. Na hiyo namba niliyokupigia sasa hivi ni ya kwangu.
Okay, nani?
Naitwa Yuda.
Sawa, karibu.
Asante.
Sawa.
Huyu mpira wake huu. Huu. Cheza mpira babu, mbona unaongea sana babu?
Huyu ndo namsikia anajua si anajua
Gets into the right position to intercept.
Eh?
Aimed low and direct.
Anachokijua.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Namsikia anajua game.
Now the pass. Jota. Can he dig out a
Haya, kiko wapi? Kiko wapi? Yaani mtoto mdogo game moja tu tayari kutangulia kushinda ushaanza kushangilia. Mimi nilisema nyinyi hamniwezi. Hamniwezi. Huyu si ndo mbabe wenu huyu? Huyu ndo si ndo mbabe wenu?
Mtoto mdogo kaja anatutabia uwanja wa nyumbani.
Anatambia wapi sikia? Sasa nyinyi nishajua mjui game. Siku nyingine mimi nikija tieni hela. Sababu siwezi
Kama turuke mimi na wewe, turuke kama mimi na wewe.
Sasa huyu si ndo Shika huwa hiyo. Hiyo ni zawadi yako.
Okay. Ni hiki tu ulichonitia au kuna kingine?
Una nini?
Huyu amebeba mzigo na huyu anampokea.
Unafikiria nini?
Sifikiri chochote. Una maana gani?
Kama unavyoona, na hawa wanaonekana wako barabarani, hivyo ningependa mimi na wewe tuianze safari kama hawa walivyoianza, maana kila nikikutazama na kuona mama kwa ajili ya watoto wangu, na mimi nitaitwa baba.
Sawa, nitakupa jibu, ila sio sasa, kwa sababu sipo tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa.
Hii pia ni kwa ajili yako.
Okay, asante.
Nimetimiza malengo, naiona nuru ya penzi letu iking'aa. Nipe watoto zawadi.
Asante sana, asante sana msanii wetu, tunakushukuru kwa kuja hapa, ila siwezi kuongea sana, naomba ujitambulishe ili watu wakujue unapatikanaje, ili siku akikuhitaji wao wanakupata kiurahisi zaidi.
Okay, asante sana, nashukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok. Napatikana kama Monswag TZ. Asanteni sana, naomba niwatakie shughuli njema.
Asanteni sana, asanteni sana kwa wote kujumuika kwenye hii happy birthday ya ndugu yetu, na tunashukuru pia kwa huyu aliyetufanya mpaka tuwe hapa, ni si mwingine tena, ni Mr. Kevo.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote mliojitokeza katika hili tukio langu la leo. Kiukweli, kusema kweli, nimejisikia furaha sana, nimefurahi sana, na nipende kumshukuru sana rafiki yangu mpendwa kabisa Yuda kwa kunifanyia surprise kama hii ya leo hii. Sijaitegemea kabisa. Nipigieni makofi kidogo jamani. Kwa sababu hii surprise aliyonifanyia sikuitegemea, kwa hiyo I'm so excited kusema ukweli. Nimefurahi sana, nimefurahi sana na napenda kushukuru uwepo wenu. Kwa hiyo jamani, nawashukuru sana kwa kujitokeza leo.
Asante sana, asante sana. Nashukuru nayo pia kwa kutukutanisha hapa. Asante sana. Sasa baada ya mambo haya yote, umefika muda wa kula keki.
Ina maana Yuda amenidanganya? Na kwa nini anidanganya? Amesema hana marafiki. Na hawa wanaonitambulisha kwake ni nani? Halafu mwanaume niliyepiga goti nikamwomba Mungu aniletee ni yule pale.
Yuda, kumbe muongo eh? Kwa umedanganya mna marafiki na wale unitambulisha kwa kina nani?
Baby, kwamba hicho ndo kimekufanya wewe umenuna? Sawa. Sikupanga kukutambulisha kuwa na marafiki kwa wakati ule. Mimi nilipanga nikutambulishe kama hivi tukishakuwa wapenzi tayari. Usinune basi. Sawa, mimi acha niingie washroom kidogo. Chuchuchu. Baby.
Yes, baby.
Come on. Honey.
Baby.
Come on.
Okay. Baby, simu yako inaita.
Nani?
Ni Lela. Shoga yangu, nimekuita hapa leo, kuna kitu nataka unisaidie.
Lete plan mezani. Kama unavyojua shoga yako, sina mbambamba, sina shombovu. Ni mwendo wa kuua.
Utaweza?
Mimi mwendo wa kuua tu.
Nakuamini bwana. Sasa sikiliza, sikiliza kwa makini.
Hilo tu. Hilo niachie mimi. Punguza wasiwasi. Nimemaliza.
Usije ukaniangusha.
Una wasiwasi na mimi? Sasa.
Haya, poa.
Si mmoja tu.
Nakuaminia shoga yangu.
Tunaua.
Usiniangushe.
Halo?
Halo, wewe ni nani na kwa nini unalia? Unasema? Salome, kwa nini unalia Shem? Tatizo ni nini? No, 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 Shem. No, Shem, usifanye hivyo, usifanye hivyo Shem. Uko wapi sasa hivi? Okay, mi ndani ya nusu saa nitakuwa nishafika hapo. Nakuja hapo, sawa? Ah, sawa Shem. Pole sana Shem, lakini kwa jinsi ninavyomjua mimi Yuda hana tabia kama hizi. Na huyo mwanamke ni nani?
Mimi sijui Shem. Nimeshamwambia Yuda mimi simtaki tena.
Na ulijaribu kuzungumza naye kuhusu hizi meseji akasemaje?
Nimemtumia message, Shem, mimi Yuda simtaki tena. Na ukiniacha peke yangu hapa mimi nitajiua.
Usiseme hivyo Shem, pole sana Shem. Pole sana Shem, pole. Mimi kesho nitazungumza na Yuda vizuri ili aniambie kuhusu hili swala. Pole sana Shem.
Mimi simtaki. Simtaki tena Yuda Shem, please. Na nikibaki mwenyewe mimi hapa Shem nitajiua.
Mimi nitaongea na Yuda vizuri. Sawa Shem. Kwa sasa leo mimi sitoweza kulala hapa. Labda tuongozane nyumbani, tukalale nyumbani kwa sababu kuna sehemu kubwa pia ya kupumzika. Mambo?
Poa, niambie.
Sasa nijaribu kuzungumza vizuri kuhusu ile swala na Yuda. Amenielezea mambo yote. Yuda, kwa unakuwa hivyo rafiki yangu? Na kwa nini kwenye party ulitambulisha?
Kevo, umejuaje haya yote? Maana hata mimi najiuliza maswali mengi kuhusu hili, maana sijui chochote kinachoendelea.
Ilikuwa ni jana usiku. Mimi Shemu alinipigia na kunielezea mambo yote. Lakini nikashindwa cha kujibu. Nikasema leo ngoja nije kukuona wewe. Je, ni kweli una mwanamke mwingine tofauti na Salome ninayemjua mimi na ni mjamzito pia?
Kevo, unajua wewe ni rafiki yangu sana. Lakini hata mimi pia najiuliza maswali mengi sana kuhusu Salome. Na vile vile pia wewe unanijua mimi jinsi nilivyo. Sina mwanamke yoyote na sina mwanamke ambaye mwenye ujauzito. Lakini jana pia niliforwardiwa hizo SMS kupitia Salome. Na nikachukua hatua kumfuata nyumbani kwake. Na baada nilivyomfuata usiku pia sikumkuta Salome nyumbani kwake.
Kevo, mimi nimeshakwambia Yuda simtaki, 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 yani na simpendi tena.
Lakini Hello? Ah, okay, sawa, sawa, haina shida. Sasa nimepata simu ya dharura hapa. Ngoja niende hivi, nikirudi tutazungumza zaidi kuhusu hili swala.
Kama unavyoona, na hawa wanaonekana wako barabarani. Hivyo ningependa mimi na wewe tuianze safari kama hawa walivyoianza, maana kila nikikutazama na kuona mama kwa ajili ya watoto wangu. Hii ya mwisho, sitolia na mapenzi tena.
Hivi unanipenda?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu hisia zako hazijifichi na mimi nilikuwa nakuona tokea muda mrefu kama ulikuwa unanipenda.
Yeah, ni kweli.
Siwezi kupingana na maamuzi kwa sababu moyo wako ndo uliamua hivyo, lakini mimi siwezi kukupenda. Siwezi kukupenda tukiwa karibu na Yuda. Na sasa ni mwezi wa 8, mimi mwezi wa 10 nitakuwa na safari ya kuelekea Dodoma. Kwa hivyo kama itawezekana, twende wote tukapendane Dodoma. Mbona unalia?
Hamna kivoo. Ni furaha tu nilionayo. Asante Mungu kunikutanisha na mwanaume ninayempenda. Okay. Unaonaje kabla ya mwezi wa 10 mimi nikatangulia kwenda Dodoma nikaweke mambo sawa kule, ili wewe utakapokuja kila kitu kiko sawa.
Sawa, haina shida.